Hii ndio timu ambayo tunaitaka sisi. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaisema, ndio hii. Simba imerudi. Simba imeamka Kabisa.
Imerudi.
Kila mchezaji unamuona kabisa anaitaka mechi. Kila mchezaji anatoa jasho lake lote la mwisho. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, timu yetu imerudi. Kabisa, timu imerudi, timu ipo, timu tunayo.
Mpaka hapo umemwonaje Clatous Chama anazidi kuwa na mwendelezo wa kuondoka akiwa na man of the match ndani ya mechi 4?
Chama amestahili. Amecheza vizuri. Chama ameendelea kuonyesha ubora wake. Kila siku anazidi kuibeba Simba mabegani. Unaweza kuona leo magoli aliyoyafunga yale. Chama huyu ndo Chama ambaye tunasema Chama Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka.
Anastahili pongeza aliyemleta.
Kabisa. Huyu alomleta Chama, huyu alomsajili Clatous Chota Chama, huyu ana pepo yake. Kabisa, huyu ana pepo yake.
Ameona mbali sana.
Anajua kwamba wana Simba tunataka nini? Wana Simba, Simba ni Chama, Chama ni Simba. Of course amewaziba midomo mashabiki wote waliombeza Chama. Kabisa.
Lakini pengine ukitazama namna ambavyo mwalimu Barker namna anavyopangilia kile kikosi chake, unaweza kumpa maneno aina gani?
Huyu Steven Barker wengi wakati anakuja tulimbeza huyu kocha. Tukasema ni kocha ambaye amefeli wapi? Stellenbosch. Lakini kaja kwa wajibu mashabiki wengi kwa vitendo. So far ni kocha bora kuliko, unaweza kuona ana mbinu nyingi. Akikuuliza maswali kwenye mbinu hii, ukiyajibu anakuja na mkakati mwingine. Unaweza kuona Simba leo imecheza. Of course hawa mashujaa walikuja kuizuia Simba. Walikuja kwa namna gani ya kuweza kuiziba Simba, lakini so far unaweza kuona ndio maana kocha bora unampima kwenye mechi kama hii. Amekuja na mpango mkakati. Unaweza kuona viungo walivyoweka wale kina Libasse Gueye, unaweza kuona kina Oura, hata Uchama naye kwa namna moja au nyingine ni kocha bora. Ametuheshimisha mashabiki wote wa Simba. Huyu kocha apewe maua yake, ni kocha bora kabisa.
Sawa. Lakini Elie Mpanzu bado kuna nafasi anazipata anashindwa kutumia vyema. Pengine unamzungumziaje?
Mpanzu ni mchezaji mzuri. Of course Mpanzu leo kacheza vizuri, unaweza kuona ni bahati tu kwa upande wake. Lakini jinsi anavyokevu, anavyoingia, kachezewa faulo nyingi, lakini Mpanzu amerudi. Hebu tuweni wa kweli. Mpanzu huyu ndio Mpanzu yule ambaye tuliyemsajili kipindi kile. Mpanzu kila siku anazidi kuonyesha kiwango chake. Na wana Simba wengi tuendelea kumfaidi Mpanzu. Hebu tumpe muda tutamuenjoy. Ni Mpanzu ambaye ni mchezaji bora. Ndio maana naelewa kwa nini Simba tuliamua kumuongezea mkataba. Ni mchezaji bora kabisa.